Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Toka 2014 mpaka sasa. Sasa miaka 11, sio 12.
Grupu lako ni grupu gani?
B B positive. Na sikuwa natumia dawa.
Hivi weka humu. Kitu gani utajifunza kama umepona?
Kwanza nitamshukuru Mungu kwa kuniponya kwa kupitia hizi dawa, lakini pia nitakuwa mshauri kwa wengine, sababu najua ni watu wengi ambao wanapitia hili tatizo.
Naam, wale. Salama na hali yako? Salama. Hii namba hii.
Kwa hiyo nitakuwa mshauri pia kwa wengine na kuishi katika vile Mungu anataka niishi.
Mungu anataka uishi vipi?
Yaani kuwapenda wengine, kwa sababu pia mimi katika hizi haso ambazo nimepitia mpaka hapa, ina maana kuna watu ambao huenda walikuwa wananipa moyo, hawakunitenga. Kwa hiyo na mimi nitakuwa hivyo hivyo kwa wengine ambao pia walipitia. Lakini nikisema kuishi katika Mungu anavyopenda, ina maana nifuate kile ambacho anataka mimi nifanye. Hata kama nilikuwa nafanya kwa udogo, lakini sasa amenipatia nafasi nyingine ya pili. Kwa hiyo nifanye vizuri zaidi. Kama ni kuwanyoshea mikono wahitaji, basi niguswe, nifanye hivyo. Lakini kama ni ibada, nifanye kwa uzuri kama Mungu anavyotaka.
Unaishi wapi?
Morocco. Nyuma ya jengo la Airtel, mitaa ile, block 41.
Kwa sasa hivi ukipata nafasi ndio utamjua Mungu vizuri.
So kwamba ni, of course amenipitisha kwenye mapito makubwa. Nadhani nilikuhadithia tu juzi kidogo story yangu. Oh.
Kwa sio kwamba simjui au sitii,